Haya, tengeneza mipango sasa, nafasi ile inawekwa kule, kama kawaida, kama kawaida, Mashujaa na kama ilivyo ada yao, hawahitaji sana kufanya subira. Dakika zao 14 zinatosha kwa Adamu Adam kuwanyanyua mashabiki wa timu ya Mashujaa na kuamsha lindimo lindimo, hoi hoi. Adamu Adam, uzembe wa walinzi wa timu ya Kagera. Shambulizi moja tu la nguvu linatosha kuwatanguliza kwa bao, wakimwacha mlinda mlango Ramadhani Chalamanda akiwa hana la kufanya na hasijue nini ambacho anachotakiwa kushughulika nacho. Mashujaa FC kama kawaida yao wakiwa katika dimba lao la nyumbani Lake Tanganyika, hawahitaji kuwaangusha mashabiki wao. Inawekwa sasa pembeni, huku wanajaribu, lakini mipango yao bado inakuwa migumu kuifuka. Nafasi nyingine kwa Mashujaa, anaiweka kule, gol! Bao la pili. Jahazi la Kagera linazidi kuzama, jahazi la Kagera wana Mkurukumbi linazidi kuzama. Kocha Mohamed Bales, Mohamed Bales, moja kati ya bao maridadi kabisa ambalo linaleta hamsha hamsha. Mambo yanazidi kuwa magumu kwa wana Mkurukumbi, wanakutana na kadhia. Ni moja kati ya mashine maridadi kabisa. Salale, mambo yameiva Lake Tanganyika, mambo yameiva Lake Tanganyika. Watanzania wanashuhudia kabumbu, Watanzania wanashuhudia kurejea kwa soka mkoani Kigoma. Taifa linashuhudia kurejea kwa soka mkoani Kigoma. Goalkeeper Ramadhani Chalamanda hana cha kufanya.
Azam TV, burudani kwa wote.